Shika, rudia, ongeza hapa.
Msanii Willy Paul pamoja na msanii Bahati wamefanya unyama mwingi, wamefanya unyama kuruka. Yaani wasanii hawa wawili baada ya bifu lao la muda mrefu, karibu miaka 10 iliyopita, wasanii hawa wamekuwa na bifu, lakini leo wameamua kufanya jambo ambalo halijawahi tokea hapa Afrika Mashariki ama sikosei, ulimwengu kote, ni nadra sana kusikiza. Sasa msanii Willy Paul pamoja na Bahati wamefanya nyimbo mbili za pamoja. Yaani Willy Paul kamshirikisha Bahati kwa wimbo ambao unaitwa Keki. Vile vile Bahati kamshirikisha Willy Paul kwa wimbo ambao unaitwa Paa, na ngoma zote mbili ni ngoma za mahaba na ni ngoma za mapenzi. Sasa masaa 2 yaliyopita hii leo ikiwa tarehe 31, Willy Paul amesha drop video, bonge la video ambalo amemshirikisha Bahati, na vile vile Bahati amedrop bonge la video ambalo amemshirikisha Willy Paul. Lakini kwa sasa ukilinganisha viewers, of course nyimbo zote ni mzuri na nyimbo zote ni tamu, lakini ngoma ya Willy Paul ambayo amemshirikisha Bahati, kwa masaa 2 sasa ngoma ina zaidi ya views 25,000 na ule wa Bahati uko na zaidi ya viewers 44,000 hivi. Ina maana kwamba wimbo wa Bahati ambao amemshirikisha Willy Paul unaenda kwa kasi sana kushinda ule wa Willy Paul, lakini nyimbo zote ni mzuri, video hasa mimi nimependa video zote ni nyimbo za mahaba, ni nyimbo za mapenzi na haya mambo, hizi nyimbo mbili ni ndio watu wanazungumzia sana pale mtandaoni, yani baada ya wasanii hawa wawili kuwa na bifu la muda mrefu, alafu wakaachilia bonge la nyimbo na bonge la video. Na sasa Bahati hapo jana, kama umekuwa ukimfuatilia, alikuwa kwenye post yake pale Facebook, alisema kwamba wale ambao hawakutumia bifu lao kutengeneza pesa watasalia masikini. Hivi kuna maana kwamba bifu lao limeshafika tamati baada ya wasanii hawa kuachilia nyimbo ama bonge mbili za nyimbo na bonge mbili za video. Basi mpenzi wa Kenado, mpenzi wetu wa Kenado Media, endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Dondosha maoni yako hapo kwa comment section, nami nitakuwa napitia kwa uzuri zaidi. Jina langu ni Kennedy.